Sawa, si ndio? Awali ya yote tunaomba kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muumba ardhi na vilivyomo na mbingu pia, kwa kutujalia sisi na kutuwezesha wote kufika eneo hili kwa ajili ya mkutano wetu. Manake bila yeye tusingeweza kufika huku. Tumetoka maeneo mbalimbali, tumepita maeneo yenye magari, pikipiki, vitu vingi ambavyo vinaweza vikahatarisha usalama na afya yetu. Kwa hiyo kwa kufika hapa lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumewaita kwa ajili ya kueleza. Hii ni press ambayo itakuwa fupi sana, ambayo itazungumzia mambo mawili. Kwanza ni kujitambulisha na kuwaambia kwamba nimechukua fomu, nitajitambulisha baadaye, lakini kingine tutaelezea au nitaelezea changamoto ambazo nimekutana nazo tangu nilipochukua fomu. Mbele yenu nipo na mawakili wangu, kulia kwangu hapa wakili Komba mzoefu, kushoto wakili Dickson. Kwa hiyo kwenye hayo mambo mimi nitaelezea baadhi, lakini kwenye mambo ya kisheria na kanuni nitawaachia mawakili wangu au wanasheria nao waelezee in details. Nafikiri tumeelewana, si ndio? Na kwa majina naitwa Mustafa Salum Himba, almaarufu Engineer Mustafa Himba. Mimi nilikuwa mbele yenu ni mtiania wa uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kama TFF. Na nimetiania kwenye nafasi ya ugombea wa urais wa TFF. Nimetiania kwa sababu nimetumia haki yangu, sawa, haki yangu ya uongozi, kwa maana mimi ni mdau mkubwa wa soka na nina uzoefu pia kwenye masuala mazima ya mpira na uongozi wa mpira pia. Lakini pia pamoja na hayo, lengo ni kuhakikisha tunayaendeleza au nayaendeleza yale yote mazuri ambayo yamefanywa na rais aliyo madarakani ambaye anaenda kumaliza muda wake. Wote ni mashahidi. Nitakuwa sio muungwana kama sitokubali au kuappreciate kwa mazuri yote ambayo yamefanywa na rais aliyepo, Rais Wallace Karia. Amefanya mazuri mengi, lakini mimi lengo ambalo limenisukuma kwenda kuchukua fomu, tumeona kwamba ni muda sahihi, wazungu wanasema it's high time kumpokea kijiti, kwamba kwa yale aliyofanya basi tuendeleze ili gurudumu letu la mpira Tanzania liendelee vizuri. Kwa hiyo hapo, ndugu waandishi wa habari, nieleweke vizuri kwamba kwa yale mazuri ambayo amefanya rais wetu, na amefanya kila mtu anajua, si ndio? Kwa ni muda sasa wa mimi kumpokea kijiti kwenda kufanya hayo mengine mazuri pia. Lakini jana nimechukua fomu ambayo nilichukua fomu mapema sana asubuhi. Sasa hapa ndo nitaenda kuelezea changamoto ambayo imenikuta mpaka nikaamua kuita hii press, ili ninaamini ninyi waandishi wa habari na namna ya kufikisha ujumbe sehemu mbalimbali kwa wadau walaji wa taarifa za michezo na mpira, kwamba ni nini ambacho wajumbe wengi au watiania wengi wanakutana nacho kwenye uchaguzi wa TFF. Wote ni mashahidi na kila mtu anakumbuka kwamba juma lililopita mwenyekiti wa uchaguzi mkuu wa TFF alitangaza uchaguzi na akatoa kalenda ya uchaguzi na akaita wadau wakachukue fomu ambao wanahisi wana vigezo na akakazia kanuni, si ndio? Lakini ikaenda mbali zaidi, ikatoka taarifa ambayo inaonyesha gharama za kuchukua fomu kwa sehemu ya rais na wajumbe wa kamati ya utendaji. Mimi kama mdau, kama nilivyoshinda kusema huko nyuma, ni mdau wa michezo na nina uzoefu wa kutosha. Nikatangaza nia ya kwenda kuchukua fomu, nikalipa kiasi cha fedha, na kwa kuthibitisha hii ni fomu ambayo nimekabidhiwa. Maana mtu asije akasema jamaa mbona anaongea tu, pengine hata hiyo fomu hana.
Hii ni fomu ambayo nimepewa. Sasa ukiangalia hii fomu huku nyuma kuna sehemu ambayo inahitaji mgombea awe endorsed, sawa, au
Njoo ghorofa ya tatu, uliza ni mkutano wa waandishi wa habari ghorofa ya tatu.
apewe namna ambayo inaonekana kwamba anaweza kufaa au anatosha kwenye hiyo nafasi. Na ukisoma kanuni za uchaguzi zinasema endorsement hizi zinatakiwa ziwe at least tano.
At least tano.
At least tano. Hii ataelezea mwanasheria wangu kwa kirefu zaidi. Lakini baada ya kuchukua hii fomu, ndugu waandishi wa habari na umma wa Tanzania, nimehangaika kwa jitihada zote ambazo nimezifanya kwa uwezo wangu kupata at least hizo endorsement tano. Kila ninapopiga, kila ninapowafuata, kila ninapowaelezea, wenye mamlaka ya kunipa endorsement wanasema endorsement zote zimeshatolewa. Nini maana yake? Kwamba mwenyekiti wa uchaguzi wa TFF amekuja kuulaghai umma na kutuambia kwamba tukachukue fomu, aidha kwa kujua au kwa kutokujua kwamba endorsement zimeshachukuliwa. Endorsement 46 zote zimeshatolewa. Kwa maana kwamba tulichukua fomu tumeenda kutoa sadaka au tumeenda kulipa pesa ambayo haina return kwenye shirikisho la mpira Tanzania. Hii ina maana ipi? Maana yake hapa kuna aidha ulaghai au wizi au nia ovu ambayo watu wameitengeneza kuchukua pesa za Watanzania ambao wana vipato aidha vikubwa au vidogo au vakati. Kwa maana hiyo, kama mwenyekiti wa uchaguzi alikuwa analijua hili au kwa kutokujua, asingeitisha au asingeutangazia umma kwamba tukachukue fomu. Maana yake anajua sisi tunaenda kuweka pesa ambayo haina mwendelezo wowote. Kwa hiyo kwenye hili inaonyesha kuna changamoto pia. Lakini tukija kwenye issue za endorsement, endorsement ni mchakato wa uchaguzi. Endorsement ni mchakato wa uchaguzi. Hii wazungu wanasema kuna pre na post, si ndio? Au before, after, before, after, before, during and after.
Yes.
Kwa hapa endorsement ipo kwenye during.
Children.
Sisi tunaelewana? Endorsement ipo kwenye during election phase. Kwamba unaponipa hii form inabidi nikatafute endorsement. Sio mimi nije kuchukua form kwako kabla hujatangaza uchaguzi. Hii inamaanisha kwamba kuna watu au baadhi ya wagombea walipewa hii form kabla au walipewa endorsement kabla. Sasa sijajua, lakini tutaeleza nini motive ya watu kupewa endorsement mapema na nini motive ya mtu kuja kutangazia umma tuchukue fomu ili hali anajua kwamba hizo endorsement zimeshachukuliwa. Na hapa inaonekana kwamba kuna ulaghai kama nilivyosema, na naweza nikasema ni wizi, kwa sababu huwezi ukatuambia tuje tuweke hela wakati unajua automatically sisi hatuwezi kuproceed popote. Kwa hapa kuna namna ya kujua, lakini pia kwa taarifa zilizopo, hizo taarifa zinaweza zikathibitishwa na vyombo ambavyo vinaweza vikafanya kujua hiyo taarifa. Hizi endorsement zilitolewa kabla ya hata hii form. Sasa kama nilivyosema, uchaguzi ni mchakato. Sasa kama kuna endorsement zimetolewa huko, nini maana sasa ya kutangaza uchaguzi? Kwa automatically uchaguzi utakuwa ungesema kwamba uchaguzi wa kwenda kwa mtu mmoja tumalize. Lakini kila mtu anajua ana dini yake hapa. Ambao hana dini anaweza kawa anaabudu sehemu, si ndio? Tunajua Mwenyezi Mungu ana siri kubwa sana kwenye uhai wetu, si ndio? What if mtu ambaye amepewa endorsement Mwenyezi Mungu akamchukua kwa mapenzi yake? Kwa maana uchaguzi hautokuwepo. Si ndio? Si ndio wazee? Yaani automatically uchaguzi hautokuwepo. Sasa sijui kanuni nayo itasemaje kama mtu amepewa endorsement zote au zaidi ambayo mtu mwingine hawezi kupata hizo tano, akachukuliwa aidha Mungu kwa mapenzi yake, uchaguzi utafanyikaje? Kwa hiyo hapo ndio inaonekana kwamba kuna changamoto ambazo zipo. Changamoto ni kubwa, ndio maana tumeamua au nimeamua kuwaita waandishi wa habari. Nyinyi ni visemeo vya jamii.
Ni visemeo va wanampira, visemeo va tasnia ya mpira wa Tanzania, mkaseme. Lakini kuna hatua mimi kama mtiania wa huu uchaguzi nitatafuta haki yangu, kwa sababu haiwezekani. Nimesema haiwezekani hata kidogo, nikatoa 500,000 yangu mtu akaila. Hicho kitu hakiwezekani, hakiwezekani hata kidogo. Kama aidha kwa kujua au kwa kutokujua, basi itabidi mimi nipate haki yangu kwamba kwa nini nimeambiwa nikachukue fomu ilhali kwamba endorsement zimeshaisha. Mwenyekiti wa uchaguzi atatusaidia au atasaidia atuambie kwamba what is the motive ya kutangaza. Je, alikuwa anajua kwamba endorsement zimeisha na kwa nini ametoka public atangaze kwamba tukachukue fomu ili hali anajua kwamba sisi tunaenda kuchukua fomu tunaweka hela kwenye shirikisho. Kwa sisi ni kama source of revenue ya shirikisho, si ndio? Kwa kusema hayo machache, kama nilivyosema, hii press itakuwa fupi ambayo itajikita kwenye mambo ya msingi, kisha baada ya hapo kila mtu ataendelea na taratibu zake nyingine za kikazi na kimajukumu na kimaisha, ili tuendelee kulijenga taifa letu la Tanzania. Nashukuru sana, naomba nimkaribishe mwanasheria wangu naye aelezee kidogo.